Tunamshukuru Mungu, bado tunamshukuru Mungu. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa ni siku ya rufaa ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, tukiwa tumebakisha masaa machache kupata hatima ya hukumu yake. Tunawaombeni mahakimu, majaji na mahakama kanda ya Mbeya, mahakama kuu, tendeni haki juu ya mtu huyu, tendeni haki juu ya mtu huyo. Ana hatia, ana hatia. Naweni mikono yenu juu ya huyo mtu. Kalamu ikatende haki juu ya mtu huyo. Kalamu naotumia kuandikia ikatende haki juu ya mtu huyo. Kalamu naotumia kuandikia ikatende haki juu ya mtu huyo. Hana hatia, hana hatia. Naweni mikono yenu juu ya huyo mtu, mwachilieni akafanye kazi ya Mungu, mwachilieni akafanye kazi ya Mungu. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuzuia kazi ya Mungu. Hajawahi, hatakuwepo, atatokea hata milele yote. Amina. Tutazidi kubaki kwa Mungu, tutazidi kumtumainia Mungu, kwa kuwa tulikuwa kwa Mungu, tupo kwa Mungu, tumetoka kwa Mungu, tutaenda kwa Mungu. Baada ya mihangaiko yote ya hii dunia, tutarudi kwake, kila mmoja akipeleka hesabu yake, kila mmoja akipeleka hesabu yake. Mwachilieni mtu huyo, mwachilieni mtu huyo, mwachilieni mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Tunawaomba mwachilieni awe huru akafanye kazi ya Mungu. Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika. Uwezo wake na nguvu zake na hukumu zake ziko pale pale, hajawahi kubadilika. Tutabaki kwa Mungu, tutaendelea kwa Mungu, tutaendelea kumtumainia Mungu, kwa kuwa ndiye Mungu mweza wa vyote. Amina. Tutasoma kitabu cha Mwanzo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tutasoma kidogo tu kwa tafakari ndogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu atumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu ametuumba tuwe na utambuzi kufanya matendo yanayo yatupasayo tuyafanye tuwapo hapa duniani. Tuwapo hapa duniani. Tuwapo hapa duniani. Kwa mfano ni kutambua jema na baya. Kwa sura ya Mungu ni kufanya mapenzi yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Imetupasa tufanye yanayompendeza Mwenyezi Mungu kila kukicha, kila kukicha, kwa msaada wa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa msaada wa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amina. Tunawaombeni, toweni mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile gerezani, mwachilieni awe huru akafanye kazi ya Mungu aliyotumwa kwayo. Mwachilieni mtu huyo, hana hatia, hana hatia, hana hatia, hana hatia.
Naweni mikono yenu juu ya huyo mtu. Naweni mikono yenu juu ya huyo mtu. Mungu, tutazidi kubaki kwa Mungu, tutazidi kumshikilia Mungu. Tutazidi kubaki kwa Mungu, tutazidi kumshikilia Mungu. Tafakari na ukuu wa Mungu ni mkubwa. Tafakari na ukuu wa Mungu ni mkubwa kila kukicha. Kila kukicha ukuu wake ni mkubwa. Kila kukicha uwezo wake Mungu ni mkubwa. Kila kukicha. Kila kukicha ukuu wa Mungu ni mkubwa. Kila kukicha ukuu wa Mungu ni mkubwa. Kila kukicha ukuu wa Mungu ni mkubwa. Ukuu wa Mungu ni mkubwa. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Safari bado ni ndefu. Safari bado ni ndefu. Ila zitabaki kwa Mungu. Tutazidi kumtumainia Mungu. Tutazidi kumshukuru Mungu. Kwa kuwa yeye ndio muweza wa vyote. Ndio muweza wa vyote. Tutazidi kumshukuru Mungu kila kukicha, mchana, usiku, asubuhi na jioni. Amina, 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 amina.